Sasa huwezi kujifunza habari za Ibrahim tu kuhesabiwa haki kwa kuanzia kwenye Warumi 4, kwamba baba yetu Ibrahim alihesabiwa haki kwa imani, si kwa matendo. Kama alihesabiwa kwa matendo, analo la kujisifia, lakini si mbele za Mungu. Warumi 4 pale, Warumi 4 mstari wa kwanza anasema, basi tusemeje juu ya Ibrahim baba yetu kwa jinsi ya mwili? Huwezi kuanzia hapa kuzungumza habari za Ibrahim. Kwa maana ikiwa Ibrahim alihesabiwa haki kwa ajili ya matendo yake, analo la kujisifia, lakini si mbele za Mungu. Maana maandiko yasemaje? Mstari wa 3, Ibrahimu alimwamini Mungu ikahesabiwa kwake kuwa haki. Lakini hizi habari huwezi kuanzia hapo unless kama akili yako ina shida. Kama unamfundisha mtoto wako atakuuliza, kwa hiyo Ibrahimu ni nani? Kwa lazima uende mwanzo. Okay, alihesabiwaje haki? Lazima uende Mwanzo mstari wa 10, sura ya 15 kuanzia mstari wa kwanza. Anasema, baada ya mambo haya neno la Bwana likamjia Ibrahimu katika njozi likinena, usiogope Abrahamu, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Abrahamu akasema, Mungu utanipa nini? Nami naenda zangu hali sina mtoto, na atakayemiliki nyumba yangu ni huyo Eliezeri Mdameski. Mstari wa 3, Abrahamu akasema, tazama hukunipa uzao, na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mrithi wangu. Na neno la Bwana likamjia likinena, huyu hata kurithi, bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakayekurithi. Mstari wa 5, akamleta nje akasema, tazama, tazama sasa mbinguni, kazihesabu nyota kama ukiweza kuzihesabu. Akamwambia, ndivyo atakavyokuwa uzao wako. Akamwamini Bwana. Wow. Akamwamini Bwana naye akamhesabia jambo hili kuwa haki. Kwa alimwamini Bwana akijua Mungu anaweza kufanya aliyoyasema. Aliweka tumaini lake kwa Mungu, akahesabiwa kuwa haki. Unaweza kufundisha kuhesabiwa haki kwa kuanzia hapa ukirifaa Ibrahimu. Huwezi kuanzia kwenye Warumi 4. Kwa unapotaka kujenga fundisho lazima ujue kanuni ya mtajo wa kwanza. Imetajwa wapi kwa mara ya kwanza?